Outfit Store kuweza kushiriki na mimi katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa duka langu ambalo linapatikana Mwananyamala A karibia na jengo la vijana. Lakini pia nipende kumshukuru mamangu kipenzi, mamangu mlezi Shilole. Watu wengi nadhani watakuwa wanajiuliza kwa nini nimemchagua yeye aweze kuwa mgeni rasmi, kwa sababu ni mtu ambaye
Usilie. Relax. Relax. Relax Niffer. Mama,
Be, endelea kuongea.
endelea kuongea. Ongea.
Are you okay? Aya, don't cry. Hapana kulia.
Usilie.
Yeah, yaani leo utakiwa kulia sababu umefanya jambo.
Utasikia ikiwa unajua wewe ni mwanamke wa design gani. Ni najua na watu wengi sana, wengine ni ndugu zangu, lakini hata nifanye ujinga design gani hawajai kunipigia simu au kuniuliza ni kwa nini nafanya kitu fulani au kwa nini nimeonekana mazingira fulani au kwa nini nimesema natembea na mtu fulani. Kuwa na nafasi kama hiyo ni nafasi ya pekee. Akitoka mama yangu anafuata yeye, naweza kusema hivyo. Na naweza nikasema huyu ndo mama pekee ambaye niko naye, na sasa sio kwa Dar tu, bali ni katika malezi yangu yote in general. So naomba nikupatie hii nafasi uweze kuongea na waandishi.
Usijali. Jamani, habarini za jioni, mabibi na mabwana, waandishi wa habari wote, naomba tusikilizane eti kidogo tu, kidogo tu eti, afu mtaendelea.
Waandishi nyamazeni kidogo.
Niseme nashukuru tu kuwepo hapa kwa mwanangu. Nadhani wengi, baadhi ya watu wanajua kwamba wengine walikuwa wanajua ni mwanangu kabisa, lakini ukiachilia mbali yale aliyosema, lakini ukweli ni kwamba kwanza nampongeza sana sana sana. Niffer bado ni binti mdogo sana, ameweza kujiamua mwenyewe, kujikwamua. Kama nilivyosema, alianza biashara yake hii ya kuuza nguo online, na mimi nilikuwa namtia moyo, na mimi nilikuwa mteja wake wa kwanza ama wa hapo katikati, lakini nilikuwa nikimwambia, mtanisamehe leo nina furu jamani, nilikuwa namwambia asikate tamaa, akipambana kwenye kile ambacho akiamini anaweza akasogea, na kama atakuwa na jambo lingine lolote basi ataniambia mimi nitaweza kumsaidia kuweza kusogea mbele. Sijai kumpatia pesa cash, lakini nimekuwa nikimsaidia kupost katika peji yangu ya Instagram. Hiyo ilikuwa zawadi yangu kubwa kumtangaza, maana peji yangu mimi nalipiwa hela nyingi sana, na deal na endorsement only. Sasa kitu ambacho kikubwa amekifanya huyu binti ni kitu kikubwa sana cha kuigwa hata kwa wasichana wengine ambao wako mtandaoni na hawajui wafanye nini. Lakini Niffer ameamua kutumia usichana wake vizuri na maanisha na kutumia biashara yake ya peji yake vizuri kwa kubrandi jina lake la Niffer Auto Store kwa ajili ya kuweka nguo. Nadhani ndio mwenyewe akifanya shamla shamla zake za kurekodi, ana design yake ya kipekee. Angeweza kufanya jambo lolote tu, nadhani mnaelewa, ni binti mzuri, ana shape nzuri, mashallah mwanangu, Mungu aendelee kukutunza. Angeweza kujialika, nadhani mnaelewa, popote kwa kuweza kupata pesa.
Yeah.
Lakini ni